Taarifa ya Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa masikitiko makubwa ninaomba kuwajulisha kuwa bunge letu limepatwa na msiba mwingine mkubwa wa kuondokewa na mbunge mwenzetu, mbunge wa jimbo la Sumve kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa, ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo tarehe 29 Aprili 2020 hapa jijini Dodoma. Waheshimiwa wabunge, kufuatia msiba huo tulioupata, taratibu mbalimbali za mazishi zimeanza kufanyika kwa mawasiliano kati ya ofisi yetu ya Bunge pamoja na familia ya marehemu na upande wa serikali, na kila tukipata taarifa zaidi za kuwataarifu tutafanya hivyo. Mheshimiwa marehemu Ndassa, mmoja wa wabunge ambao tulikuwa tukiwaita ni senators, alikuwa ni miongoni mwa waheshimiwa wabunge waandamizi walioingia humu bungeni toka mwaka 1995. Amekuwa mbunge wa jimbo la Sumve kwa vipindi vitano mfululizo. Hii inaonyesha imani kubwa waliokuwa nayo wananchi wa Sumve, ambaye walimwamini sana, na wabunge wengi tunaweza kujifunza uongozi bora kwa kufuata nyayo zake. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 152 ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, kwa siku ya leo hatutaendelea na kikao cha Bunge. Badala yake tutakuwa na maombolezo ya msiba wa mwenzetu. Naomba sasa tusimame kwa muda kama ishara ya kuomboleza kifo cha mwenzetu. Mwenyezi Mungu ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Naomba tukae. Kama nilivyokuambieni waheshimiwa wabunge, tumepata msiba huu mkubwa alfajiri ya leo. Tutajitahidi sana iwezekanavyo kuhakikisha kwamba mheshimiwa huyu ndugu yetu anazikwa kule Sumve kesho jioni. Tutajitahidi sana, unless strongly tumekuwa advised otherwise, kwa sababu kwa mila zetu za Kiafrika kwa kweli kumzika mtu popote pale ni jambo linalotupa ugumu sana. Fikiria yeyote ulioko hapa patwe na jambo kama hilo, halafu unawekwa popote, ngumu sana. Kwa hiyo tutajitahidi sana. Kwa hiyo ofisi yangu itashirikiana na serikali kuona kila kinachowezekana kinafanyika ili Mwenyezi Mungu akiwa upande wetu, basi hilo liweze kutekelezeka.
Nitawaomba Tume ya Huduma za Bunge tukutane hapa kwenye ukumbi mara tu baada ya kuahirisha kikao hiki ili tuweze kuzingatia hili lililojitokeza kwa pamoja. Kwa kuwa sasa kama nilivyoeleza shughuli za leo haziwezi kuendelea mpaka kesho, naomba sasa niahirishe shughuli za Bunge hadi kesho saa 8 kamili mchana.
Kabisa nitoe pole kwa familia ya ndugu yetu Richard Ndassa. Nitoe pole kwa wananchi wake wa jimbo la Sumve, spika wa bunge, wabunge wote na Watanzania wote ambao tumeguswa na msiba huu. Ndugu yetu Richard Ndassa, mimi binafsi nilimfahamu tangu mwaka 1995 na nilimfahamu wakati mzee Pius Msekwa alipotufundisha kwa pamoja majukumu ya mbunge ambayo ni kwa taifa lako, kwa jimbo lako la uchaguzi, chama chako cha siasa na dhamira binafsi. Ndassa ambaye ametutoka alikuwa anajitahidi sana kuishi majukumu yake hayo ambayo tuliasisi katika mfumo wa mabunge hasa Tanzania tuliporudi kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sasa leo hii hapa Tanzania tuna hili janga ambalo limeikumba dunia nzima, janga hili la magonjwa ya homa kali ya mapafu. Sasa kifo chake kinaleta majonzi makubwa kwa sababu hatukutegemea, tulikuwa naye kwenye bunge hili lili na amefia hapa Dodoma. Tufanye nini sasa? Sisi tuliobaki, wataalamu wanatuambia wa majanga kwamba hili ni janga, kwa Kiingereza wanasema is a known known risk, na kwa kuwa ni janga ambalo limetokea, sisi tuliobaki, njia iliyo sahihi zaidi katika ni kushirikiana wenyewe, hasa kujilinda wewe mwenyewe na kuwalinda wenzako, na ukimlinda mwenzako unapata thawabu zaidi. Na tujifunze yale mema mazuri, na hili ndiyo jukumu la kwanza kwa taifa letu. Na jukumu la kwanza hili ni kwa kufanya majukumu yote haya kwa kupata taarifa sahihi, tuwe ni teamwork, tufanye kwa pamoja kwa ajili ya kuweka tahadhari, kwa sababu hakuna dawa, hakuna chanjo. Na tukifanya hivyo tutamwenzi Ndassa vizuri. Wabunge tuliobaki na Watanzania kwa pamoja, na waomba chonde chonde tushirikiane kwa pamoja, tuwe na umoja wa kitaifa, tushirikiane pamoja kupata taarifa sahihi, na wale wanaotumia mitandao ya kijamii kwenye kufanya kejeli za aina mbalimbali, na waomba chonde chonde, pumzi ni ya Mwenyezi Mungu, tusifanye utani kwenye ugonjwa huu. Ugonjwa huu unamgusa kila Mtanzania, na kwa kuwa Tanzania tunasema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, basi udugu wetu, msiba wote ukitokea ujisikie ni wewe mwenyewe, lakini tahadhari tuiweke iwe ni kubwa zaidi kuliko hapa tulipofika, na tupate taarifa sahihi za wataalamu na hasa wale wa afya, ili tuweze kuifanya Tanzania na dunia iwe mahali salama na pazuri zaidi pa kuishi. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya ndugu yetu Richard Ndassa, seneta, mahali pema peponi. Amen.
Niseme nilipopata taarifa jana kwamba anaumwa, mimi sikuwa na taarifa na pengine hatujakutana kwa siku kama 3-4 hapa. Nakumbuka mara ya mwisho tulikutana hapa bungeni wakati Profesa Magembe alipokuwa anachangia bajeti ya Wizara ya Elimu, na akazungumza kwamba akamtaja Profesa Ndalichako kama Dr. Ndalichako. Sasa Mheshimiwa Msukuma, mbunge wa Geita, akaomba akampa taarifa profesa kwamba naomba nimpe taarifa kwamba yule ni profesa na sio dokta. Lakini Profesa Magembe akaja akamwelimisha kwamba huwezi kuwa profesa, lazima uwe dokta, na ni dokta wa kusoma. Kwa hiyo Ndassa akawa anamwambia Msukuma kwamba uache ushambo wa Kisukuma, angalia sasa ulivyoshushuliwa. Hilo ndo neno la mwisho nalikumbuka sana kwa Ndassa. Lakini mimi namfahamu Ndassa kwa sababu Ndassa amefanya kazi katika maisha yake yote kwenye vyombo vya habari. Alikuwa gazeti la Mfanyakazi, na sisi tunaingia Radio Tanzania mwaka 95, ndo ameingia bungeni. Kwa hiyo tulikuwa tukija bungeni tunakutana kwamba ni mtu wa media, tumefanya naye kazi kwenye maeneo hayo. Lakini hapa Dodoma, moja kati ya watu ambao tulikuwa nao karibu sana, labda mimi, Mwambalaswa na Ndassa. Hata wakati mwingine hata vijio vya jioni tunakaa pamoja. Labda kwa siku hizi kwa sababu mwezi wa Ramadhani umeanza, hapa hatukukaa pamoja, lakini siku za nyuma tulikuwa tukikutana. Tutakutana eneo la Area C pale, tunakaa, tunapiga soga kidogo, tunakula mishikaki. Ni pengo kubwa, ni pengo kubwa sana. Na mimi nadhani sasa lazima hatua kali zichukuliwe. Hatua, hapa bungeni tuna mchanganyiko mwingi na huwezi kumjua ni nani ambaye ameathirika. Kwa hiyo nadhani hata uongozi wa bunge lazima ufike wakati sasa, kama ni kuamua kusitisha bunge lao kwa siku 14, wabunge wote wajigarantii. Lakini tukifanya hii holela holela hii, mwisho siku itatugharimu sana.
Naitwa Almasi Maige, sasa hivi ni mbunge wa Tabora Kaskazini Uyui. Leo Tuna msiba mkubwa sana ndani ya bunge letu, kwamba tumepoteza mtu ambaye amekaa zaidi ya miaka 20 ndani ya bunge, lakini hilo si kitu kikubwa sana. Nimepoteza mtu ambaye nilimjua miaka 25 iliyopita akiwa kijana mdogo. Mimi nilikuwa nafanya kazi Daily News, yeye alikuwa anafanya kazi za mfanyakazi, wanachapa magazeti yao pale Print Park, lakini alikuwa anakaa kwa mjomba wake, mhasibu mkuu wa then Daily News na TSN, na tulikuwa pamoja katika nyumba ya Seaview kule. Kwa hiyo alikuwa anakaa kwa mjomba wake na mara nyingi tulikuwa naye, nilimsaidia usafiri, tulifanya kazi vizuri sana na huyu bwana kijana mdogo mpaka alipokwenda kugombea ubunge miaka 25 iliyopita. Leo ametutoka, hatukumuuguza, tunapata taabu sana. Mimi nawafahamu ndugu zake watatu ambao wametangulia mbele za haki. Huyo mjomba wake na kaka yake pia amefariki. Sasa yeye amekuwa mtu wa tatu. Ni watu wa karibu sana nilikuwa nawajua mimi, na limekuwa tatizo ambalo halitanitoka akilini mwangu, itachukua muda mrefu sana kumsahau Ndassa. Asanteni sana. Wananchi wa jimbo la Sumve wamepoteza mtu ambaye alikuwa kiungo kikubwa sana, aliwasemea sana, aliwatetea sana bungeni. Kilichotokea, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, lakini wajikaze katika hali hii ngumu, waamini kwamba Mungu ndio mwenye amri kuu ya mwisho anayetaka tuishi au tufariki, na wawe tayari sasa kuchagua mbunge mwingine ambaye atawasaidia kama marehemu Ndassa. Asante sana.
Yangu ni Zainab Matitu Vulu, ni mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Pwani. Tumepokea taarifa ya msiba wa Mheshimiwa Ndassa kwa masikitiko makubwa sana. Nimemfahamu Ndassa kabla hajawa mbunge, akiwa mfanyakazi wa gazeti la Mfanyakazi la wakati huo, na hiyo imetokana kwamba wote ni taaluma ambayo inalingana, inaenda pamoja. Kwa hiyo tumefanya kazi pamoja. Nilipoingia bungeni nilimkuta Ndassa tayari kishakuwa mbunge wa kipindi kirefu kidogo, na amekuwa mshauri wa karibu, si kwangu tu mimi, bali hata kwa wabunge wengine. Ndassa alikuwa anaweza kujichanganya kwa wabunge vijana wenye rika lake na waliokuwa juu ya rika lake. Alikuwa anafanya kazi kwa kujiamini, na kutokana kwa kujiamini kwake ni kwamba alikuwa anajua kanuni za bunge, alikuwa anaifahamu katiba vizuri, alikuwa anajua nini wajibu wake kama mbunge. Akisimamia hoja yake, kuisemea, kuitetea, alikuwa anajua anatetea nini na anazungumza nini, na unakuta wengi wa wabunge tulikuwa tunaweza tukamsapoti. Nimefanya naye kazi. Mbali ya hiyo, kazi ya mwisho tumefanya mwaka jana, katikati ya mwaka jana tulipewa kazi kupitia chama chetu cha Mapinduzi, ambayo kazi hiyo tulipoikamilisha yeye alikuwa mwenyekiti na tukaikabidhi kazi chama, ambayo tukapata pongezi nyingi sana na ikaonekana ile kazi imekaa vizuri. Na wakati tunafanya hiyo kazi, ukitoa hoja atakuhoji ili aweze kujiridhisha na kile ambacho unachokisema. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumepoteza mbunge mwenzetu, lakini pia watu wa Sumve wamepoteza mbunge wao ambaye Sumve ambayo walikuwa wamemwamini na wamempenda kwa muda mrefu na hakuwa na matatizo, ndio maana ameweza kudumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hilo kwetu ni pigo kubwa sana. Tutaendelea kumkumbuka kwa mema yake na tunamuombea apumzike kwa amani na Mwenyezi Mungu amlipe kwa kile ambacho amekifanya.
Nina mfano wa maski kwa ajili ya watoto wa shule ambazo ni kitambaa, bei yake ni chini ya shilingi 500 kwa maski moja ya kitambaa ambayo inazuia. Lakini ya pili, Mheshimiwa Spika,